Fortunately, at this juncture, I am afraid that we cannot provide conclusive information on some of the questions the public and members of the press could be having.
Hii ndio sababu ndoa ya profesa na daktari huenda basi ikakatika mapema kinyume na ilivyokuwa inatarajiwa na wengi. Ndoa hii huenda ikaingia doa kwenye awamu ya kwanza ikiwa changa mno baada tu ya kuteuliwa kwake Kithure Kindiki katika majengo ya KICC hapa jijini Nairobi hivi karibuni. Hii ni baada ya hafla ya kufungua mwaka kaunti ya Kisii ambayo ilikuwa inamtarajia Kindiki kuongoza katika harakati ya kumkaribisha Rais William Ruto kutoa hotuba yake rasmi kufungua mwaka mpya. Kutopeana ripoti au sababu ya kutohudhuria hafla hiyo imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, hasa katika mtandao wa kijamii. Tetesi za wapinzani wa serikali zinadhihirisha kuwa Profesa Kithure Kindiki hajaonekana kwenye hadhira wala kuhudhuria vikao vya kila mara vya wanahabari kama alivyokuwa mjasiri wa kuzungumza mbele ya Wakenya hapo awali, hasa katika kitengo chake cha kuwa waziri wa usalama wa ndani. Wengi mtandaoni wanasema kuwa huenda majukumu kwenye utawala wa Kenya Kwanza yanamlemaza, na sasa wanamlinganisha na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye vilevile kiti hicho kilimwia kigumu kupelekea kung'atuliwa kwake. Mkenya mwingine mtandaoni anasema kuwa kimya chake Kithure Kindiki ni ishara tosha kuwa hajaridhika jinsi washawishi wa karibu wa Rais William Ruto wanamwelekeza katika utendakazi wake.
To allow me not to discuss my brother, the Honorable Rigathi Gachagua, because he's my friend. And you've not heard me about bad-mouthing him anywhere.
Aidha, hisia mseto zaidi zilishuhudiwa pale kwenye mjadala wa hivi karibuni na runinga nchini kwenye swali hili aliloulizwa mtazamo wake katika majukumu amepokezwa na vile aliyatekeleza aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, ila akakana kulijibu swali hilo akimtaja Rigathi kama rafiki wake wa dhati na kujilinganisha na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua si haki.
I want to persuade you to allow me not to discuss my brother, the Honorable Rigathi Gachagua, because he's my friend. And you've not heard me about bad-mouthing him anywhere before when he was in this office or even after he left office. So please spare me, because it is not right. It is wrong to start comparing myself with the predecessor or someone who occupied this office now or in the past, or a person who would occupy it in the future.
Are you being Cautious, Your Excellency? The region you come from is very restive, and it has quite a significant portion in terms of votes. Are you being cautious now when I ask you the question of lessons you've learned? Are you being cautious not to antagonize the former deputy president?
I have no reason to antagonize anybody. For what?
Your Excellency.
Your Excellency, perhaps just to buttress on what John Kiore said, when it comes to lessons learned, many have said that the seat that you occupy now, the deputy presidency, has some sort of curse. They've called it the curse of the deputy presidency. And every individual who's held this seat has had some sort of falling into political oblivion. Do you believe that you have the magic wand to change this so-called curse of the deputy?
I don't believe any seat is cursed. Let's start from there. Secondly, I don't think it is a priority to start thinking whether I'll survive in this seat or not. As I have said, what is weighing in my mind, the same way when I became Interior Minister and the North Rift was in that shape, Lamu, Boni was in that shape, and Northern Kenya was that shape. I told myself, including the passport crisis, I said, if I will last here for 1 year, I want to try my best and have these challenges under control.
Hata hivyo, wapingamizi wa serikali wanadai kuwa Kindiki huenda alikuwa ametakiwa kumrushia makombora aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, ila akawa amekwamilia kwa kumtaja kama rafiki. Wengi wanaamini huenda chaguo lake Rais William Ruto kumbandua Rigathi Gachagua kama naibu rais liliharakishwa mno, na hii inapelekea hata rais mwenyewe Ruto kuhisi hii haikuwa jawabu bora kwa taifa. Kanda za umbea mtandaoni zinanakili peupe kuwa Kindiki alipigwa kofi kwenye ikulu ya rais na Farouk Kibet, mmoja wa washawishi wakubwa kwenye serikali yake Rais William Ruto.
Msimamizi mkubwa wa serikali ya Rais William Ruto, Maverick Aoko, alianika peupe kwenye kurasa lake la Twitter, nikinukuu: "Have you noticed how suddenly Kindiki is missing? Farouk slapped Prof juzi bana, kofi ajab hapo State House. Kindiki was protesting against arrest. Nitawatetea aje na mna abduct their kids? Bibi ya Kindiki is on pressure mates. Ni mimi nimesei." Mwisho wa nukuu. Haikuchukua muda Dennis Itumbi akayajibu haya malalamishi akidai kuwa huo ni uongo na ati kwamba rais na naibu wake wako kwenye mpango wa kulipiga jeki taifa na hivi karibuni uongo wa Aoko utathibitishwa. Wakenya sasa wanapiga darubini kuwa huenda tena wandani wa karibu wa Rais William Ruto wakambandua tena Profesa Kithure Kindiki. Innocent Ogaro, Soft TV, Kanairo.